Wema wako hauelezeki. Umefanya vipi Jesus? Umefanya hivi, umefanya vile, umenipa jina. Baba ninakushukuru. Hebu sema shuhuda za Bwana ni nyingi. Shuhuda zako hazielezeki, na wema wake Bwana, na wema wako hauelezeki. Umefanya hivi, umefanya vile, umenipa jina. Baba ninakushukuru. Umefanya hivi, umefanya lile, umenipa jina. Baba ninakushukuru. Umefanya hivi, umefanya lile, umenipa jina. Baba ninakushukuru. Pigie Bwana makofi ya kanisa. Haleluya. Asante Yesu. Zaburi ya 106 mstari wa 34. Naomba niwabariki wana maombi wote. Kama ni wana maombi, naomba pige makofi. Kabla sijafundisha, nataka Mungu wa mbinguni awabariki. Makofi yanatosha. Mwenyezi Mungu aliye juu awainue hawa. Tumekuwa na maombi wiki nzima hapa. Tuliza kinanda kidogo. Tumuone nguvu za Mungu katika kanisa hili. Hebu piga makofi kabisa kama hauna wivu. Tumeona mabadiliko katika kanisa letu. Tumekuwa na vikundi tofauti kanisani. Na tutataja siku zao. Majeshi, majeshi, majeshi. Haleluya. Majeshi haya yameangusha Yeriko. Na kuruhusu mpige Bwana makofi, usinishangae, sio mimi naongea. Ambaye mtoto anaenda nyumbani asiende yule. Mwite. Mwite. Mwambie arudi. Arudi. Wewe makini katika hii kazi. Amen. Tumeshajenga discipline katika kanisa hili. Ibada inaendelea nyumbani ya chana nayo. Tunamheshimu Mungu. Wana maombi wameshusha wingu. Tulia niongee. Tulieni.
Ongee. Kuna watu wamejitambua hivi. Hawataki utani tena. Hawataki mzaha tena. Wanataka kumtumikia Mungu. Wanataka kumtumikia Mungu. Yaani kama ulimzoea mtu na mautani yako usimchezee. Mwenzako amekuacha kwa hamu, yeye anaenda na dada zake hamu. Tumeona wana maombi wakiweza. Naomba mtu anipunguzie kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mzaha katika kanisa hili toka. Tunataka tutumike na Mungu. Na nakuomba kama ulikuwa ni mwana maombi na kwenye hili kundi au kuwepo hii wiki, tunakuruhusu endelee kuombea nyumbani. Hebu tuache kwanza tumalize mambo yetu. Narudia tena. Wewe ni mwana maombi, haukuwepo kwenye hili kundi la wiki hii, endelea na mambo yako kidogo, lakini tuache kwanza tuendelee. Yamkini na mambo ya nyumbani, jina la Bwana libarikiwe, endelea, lakini kuna kazi iliyoko hapa mpaka kieleweke. Tunamwona Mungu afanye vitu. Hebu mwambie jirani yako, kuna mwingine anahisi anaomba. Mwambie usimpe nafasi. Takuchelewesha. Hii wiki ndio nimegundua tunaweza. Ikifika saa 10 hapa ndani kuna makundi mawili, yani uwe makini, maana akikuweka kati umekwisha. Msemeshe tena kumwambia ule msawa nyumbani kwenu. Nawe yaongea. Yamepita na wakati. Wewe endelea kubeza, lakini wenzio tumepenya. Tuko mbali na kanisa ile halina mzaha. Hiyo nataka nikuambie, wokovu wa mazoea hautaendelea hapa kanisani. Tuna watu wanaotafuta Bwana, tuna watu wanaojua Bwana, na kama unataka Bwana, tamani kuingia kwenye hiyo kazi, tamani kuingia kwa Yesu, maana Mungu anajua akiweka kitu ndani yako, hicho kitu hakitaki kulala. Akiweka hicho kitu ndani yako, hicho kitu kinataka kiongee, kinataka kitembee, kinataka kimuinue. Hebu rusha vigelegele, maana unachotabiri kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana anatamani watu wapya. Nakuambia usilogo kuingia kwenye hilo kundi kama wewe kuingia. Weka pembeni kwanza, tuchanje mambo yako. Hebu ngoja. Kila mtu aseme huko unakokaa na hamu. Usituite huko. Hamu anakaa kivyake kwa kumfunua mama yake nguo, ila dada yake wanajua kumfunika baba yao. Wakimuita huko hawaendi, hawataki kwenda na Hamu, wanakaa na baba yao. Wa baba amesema tunaenda hivi, wataficha aibu yake, wataficha uongo. Yaani kuna vitu vitafichwa ili jina la Bwana liinuliwe tu, na hivyo vitu vikifichwa tunavipeleka mbele za Bwana, tunavipeleka mbele za Bwana, tunavipeleka mbele za Bwana. Hamu aibike, dada za mke Hamu wapigwe vigelegele. Lazima Bwana alete heshima Bwana. Kuona kutangazia, ulikuwa umezoea kuja kanisani Jumatatu, Jumanne. Wiki kama hujaingia usikanyage. Nenda katuombelee nyumbani. Tutapokea maombi yako. Tunataka tusonge mbele sisi. Tuna salamu kutoka Radio Shalom.
Shalom wanasalimia watoto wa Sunday School wa kanisa hili. Kuna habari njema kwa ajili yao. Kuna mambo tunaweka vizuri. Mtasikia watoto wenu wakiongea. Na kuna wakati mtanisikia nikiongea kwa niaba yenu. Tumesikia hizo wito, tumezikubali. Mazungumzo tunaendelea nayo. Mimi na imani kama ulikuwa kwa Yesu ungepiga makofi. Wamemwona mchungaji wa Chemchem, wanatamani huduma zetu ziwafikie. Kwa kuna wakati mtatusikia. Lakini tunazidi kunyenyekea. Tukae chini. Hiyo ni redio moja. Tuna redio ya pili, hatutaitaja jina, haipigi dini. Inapiga nyimbo mchanganyiko zote na mambo ya kitaifa. Redio hiyo inashika 92.1. Kaitafuta utasikia redio gani hiyo. Redio hii inatutaka tena. Hebu kwa kumheshimu Bwana tupigie makofi ya nguvu pale zaidi. Wamesema wameichunguza kanisa la Chemchem linaomba Mungu aliye hai. Na wametuomba kitu kimoja, tuendelee hivyo, tusibeze dini ya mtu ya aina. Wanasema wametupata kwenye kipindi kinachoitwa Yatokayo, ile Morning Glory ya Jumamosi. Kuna kipindi tunachokifanya kila Jumamosi asubuhi cha kuombea makanisa yote. Basi wametufuatilia, wakaona tunafaa kuitwa kanisa. Sasa naomba maombi yako. Kwa jeuri yangu na utumishi wangu sitaweza, ila ukiwa na mimi nitaweza. Na kwenye hiyo redio moja kati ya hizo mbili, redio moja imenipa kipindi cha kushughulikia vifungo vya watu waliofanikiwa alafu wakafilisika. Sasa mimi sijui, lakini unasema mchungaji huyu anaweza hiyo. Sasa wamenipa, tutafanya kazi na Bwana. Sasa niombe usikilize matangazo. Sikiliza matangazo, maana nimeomba nipe nafasi ili nimuombe Mungu kwanza. Nisikurupuke tu. Hata kama umenuna. Basi hiyo utatusikia. Amen. Kama umenuna basi badilika, maana ni Yesu anafanya. Msalimie mtu jirani yako mkono, mwambie Chemchem mbele kwa mbele. Mwambie tutasikika zaidi ya Kiurei. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hiyo ni moja. Mbili. Tuna safari ya Watu wachache tutaiandaa, tutafika Dar es Salaam, tutaenda kukiwasha kule, tutaenda kukiwasha kule. Tukiwa tunakiwasha, nitakuwa na watu wachache ambao tutaangusha ule mkoa. Tumewekwa kati katika jiji la Dar es Salaam, katika viwanja fulani vinavyoitwa Furahisha. Naomba maombi yako sana, mtajua Mungu yupo Tanzania. Amen. Mtajua Yesu anatembea. Mtaiona dunia ikitafuta huyu Yesu anakaa. Sio dhambi kumpigia Bwana makofi, maana ni Bwana amefanyia vyote. Haleluya. Na ahadi za watu zote Bwana alizoziahidi zitatimia. Mwezi wa 10 kuanzia tarehe 16 na tarehe 17 nitakuwa tena Mwanza kwenye vile viwanja vya Kirumba. Mungu ataonekana jiji la Mwanza. Watu wa Mungu, mnanisikia vitu naongea au naongea mwenyewe? Haleluya. Asante Yesu. Huu ni mwaka wa adui kuanguka, yaliyoahidiwa na Mungu yatimie. Mwaka mpya, mpigie Bwana vigelegele kwa nguvu hapa. Yes. Kila Yesu akasema na wanafunzi wake, anawaambia kuleni Pasaka, kila lililoandikwa litaenda kutimia. Na mimi naomba niongee na kanisa letu, yaliyoandikwa yanaenda kutimia. Lengo la huduma hii inaenda kutokea. Nataka niwajengee hoja, mko mahali sahihi, mko mahali sahihi. Wakati aliandikwa na Mungu kwa ajili ya huduma hii, Mungu ananiahidi kila jicho litaona, kila sikio litasikia, na masikio yenu yatawasha ya kwamba Mungu anatembea vipi kwenye huduma hii. Na wakati unazidi kuwa zezeta la kiroho, wenzako wanazidi kuwa watu wa vichwa. Na kutoka kwenye uzezeta kuanzia sasa na kuweka mahali penye watu wenye heshima ya baadaye. Na kwa mpige Bwana makofi kabisa, usikae kistaarabu namna hiyo. Hebu tunyoshe mikono juu namna hii. Sema, maisha yasiyokuwa na mabadiliko sio yangu, ila nikipokea mabadiliko ni mwanzo wangu mimi kumtukuza Mungu. Mungu nisaidie. Maisha tulia. Maisha ya mabadiliko yanaanza kwa mtu mwenye mabadiliko.
Sitaki niokolewa.